Na mmoja miongoni mwa viongozi wa jopo Sheikh Khamis Mataka aje kutoa wasifu wa Sheikh Zubair bin Yahya. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، mashekhe zangu, ndugu zangu katika imani na Uislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nimetakiwa niseme chochote juu ya wasifu wa kakaangu, mwalimu wangu, shekhe wangu Sheikh Zubair bin Yahya bin Musa Al-Kasajiyu. Kariakoo imefiwa, Dar es Salaam imefiwa, na watu wa ilmu wamefiwa, watu wa madrasa wamefiwa. Wamefiwa kwa sababu aliyekufa ni mwana madrasa aliyedumu katika mambo ya ilmu. Hayaonwi maisha yake isipokuwa kujishughulisha na ilmu kwa kusoma na kusomesha. Hivi ndivyo ambavyo Sheikh Zubair bin Yahya bin Musa Al-Kasajiyu amekuwa katika maisha yake yote, kusoma na kusomesha. Sheikh Zubair bin Yahya bin Musa Al-Kasajiyu, na hii Al-Kasajiyu ni kule kunasibishwa kwake na mji wa Kisiju. Yeye hakuwa na taabu ya kueleza watu kwamba anatoka Kisiju. Alipenda yeye mwenyewe kwa khati nzuri kabisa, akiliandika jina lake amalize kwamba yeye ni Al-Kasajiyu kutoka Kisiju. Maana wengine shuhura ya Dar es Salaam ikikaa vizuri unaogopa kutaja kule kwenu kwamba ninatoka Tunduru, ambaye hapana, mimi ni wa hum. Lakini yeye ni mtu wa Kisiju. Alizaliwa yeye mwaka 1955 Kisiju. Alizaliwa mwaka 1955 kule Kisiju Mavunja. Na baada ya miaka 7 toka kuzaliwa kwake, mjomba wake Mzee Ali Muhammad alimchukua mpwawe na kumleta kwa almarhum Sheikh Ramadhan bin Abbas. Mwenyewe shemeji yangu alipenda kusema Ash-Shirazi kwa kumpenda sana Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi. Yale mapenzi yake kwa Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi, na yeye jina hili akalipa nafasi Sheikh Ramadhan bin Abbas Ash-Shirazi, na ingekuwa pia Az-Zaramiyu.
Kwa hivyo Sheikh Zubair akiwa na miaka 7, mjomba wake Mzee Ali Muhammad alimchukua kutoka huko Kisiju Mavunja na kumleta Dar es Salaam na kumkabidhi kwa Sheikh Ramadhan bin Abbas ili asomeshwe. Na Sheikh Ramadhan bin Abbas alikuwa ni shekhe, alikuwa mwalimu, lakini kubwa alikuwa mlezi. Ile Abbasia kwa muda mrefu wa maisha yake ilikuwa ni boarding ile. Sasa ukisema boarding unaweza ukasema zile dormitories ziko wapi? Mabweni ya boarding yako wapi? Ukituuliza tutakuonyesha mabweni pale yapo. Inawezekana watu hawayaoni, lakini mabweni pale yapo, kwa sababu kuna idadi kubwa ya vijana ambao kwao ni pale madrasani, pale ndio kwao, ndio chuoni kwao na ndio nyumbani kwao, na Sheikh Ramadhan bin Abbasi ndio mzee wao, mlezi wao, baba yao, mwalimu wao, shekhe wao. Na kuna mabweni ya kutosha pale. Pale kuna mabweni ya kutosha, ukiuliza utaambiwa. Kama ambavyo katika ule ulezi watu wa Kariakoo tunafahamu kwamba jungu la saa 7 lilikuwa pale kwa Sheikh Ramadhan bin Abbas. Jungu la saa 7, maana mwalimu wa Kariakoo wala si lazima wewe unafundisha Abbasia. Ukishapiga huku Qur'ani kwa vijana na ukaona hii saa 7 haijakaa vizuri, jukumu lako ni kujisogeza tu pale Abbasia, mambo yako yatakuwa mazuri. Kuonyesha ulezi wa Sheikh Ramadhan bin Abbas. Kwa Sheikh Zubair toka mwaka 1962 alikuwa na Sheikh Ramadhan bin Abbas, na hakuachana na Sheikh Ramadhan bin Abbas, hakuachana na madrasa akiwa mwanafunzi hadi kuwa mwalimu mwanafunzi, mwalimu anayeendelea mpaka ujio wa Sheikh Abbas bin Maqbul rahmatullahi alayhi na uanzishwaji wa madarasa ya Al-Haramaini, kituo cha Al-Haramaini kikiwa na madarasa yake, madarasa ya awali yakiwa katika shule ya sekondari ya Kinondoni na darasa jingine likiwa katika jengo la Anjuman, jengo la Anjuman BAKWATA hapa mbele tu ya jengo kubwa la jumuiya ya wafanyakazi NUTA JUWATA, sijui sasa inaitwaje. Pale kulikuwa na Markazul Haramain Asharifaini, na markazi ile vijana kutoka maeneo mbalimbali akiwemo Sheikh Zubair bin Yahya bin Musa walijiunga na markazi ile. Hapa ilikuwa ni markazi ima uende Chang'ombe katika miaka hii ya mwisho wa 70, ima ni Chang'ombe ambayo ipo toka miaka ya 60 au Al-Haramain. Sheikh Zubair bin Yahya bin Musa Al-Kasaji alikuwa ni miongoni mwa vijana waliokwenda Al-Haramain pale, kasoma pale. Na siku moja gazeti maarufu kabisa la Mzalendo la Jumapili lilitoa majina. Ilikuwa kawaida inaandikwa pale Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, majina ya vijana waliochaguliwa kwenda katika vyuo vikuu nchini Saudi Arabia. Sasa waliokwenda Maka na waliokwenda Madina, majina yao yanakuwa yameorodheshwa, na jina la Sheikh Zubair bin Yahya bin Musa Al-Kasaji likawa miongoni mwa majina ya vijana hao waliokwenda masomoni nchini Saudi Arabia.
Acha tuweke nukta ili kumpokea kadhi mkuu Sheikh Abdullah au Abdullah bin Yusuf,
Kwa ajili ya chifu. Maliza, maliza.
na yeye ni Ashirazi pia.
Na Ndengereko.
Au Shirazi ni Ndengereko eh? Kadhi anasema
Allah Allah Allah, alhamdulillah. Allahu barik, Allahu barik.
Kadhi anasema
Nzuri.
Sheikh Uthman anasema ilikuwa ni jumla mu'tarida. Sheikh Kadhi Sheikh Abdullah bin Yusuf Mnyasi Ashirazi tayari amepokelewa.
Nisaidie watu wenye.
Kwa hivyo miaka ile ya 80 Sheikh Zubair bin Yahya bin Musa Al-Kasaji alielekea nchini Saudia ambako alisoma kule kwa muda wa miaka 7. Taratibu waliokwenda wanazijua, kenda kule kama unaanza thanawi au unaenda moja kwa moja au unaenda wapi, lakini jumla ya miaka 7 alikuwa katika nchi ya Saudia, Madina pale akisoma. Aliporejea alirudi kwa shekhe wake, alirudi kwa shekhe wake, na katika mrejeo huo pia ndipo uhusiano wake na msikiti huu unapoanza. Aliporejea ni miongoni mwa vijana ambao walikurubishwa hapa kwa ajili ya kutoa huduma, na haikuwa mchezo. Ukikaribishwa hapa ilikuwa ni umeaminika, maana msikiti huu wakati huo miongoni mwa watu wanaousimamia na waliopita hapa ni wanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi ambao macho yao yalikuwa hapa. Naam, kwa hivyo alibaki hapa, na kukubalika kwake ni ishara ya kuaminika, ni ishara ya kuaminika, kwa sababu msikiti huu ulikuwa na mashekhe waliokuwa wanauangalia na waliopita kwa kama viongozi, Sheikh Abdullah Idi Chaurembo, Sheikh Mahmud Kipengule rahmatullahi alayhi, Sheikh Mas'ud Khatib Jongo, baba yake Sheikh Hamid Mas'ud Jongo, Sheikh Muhiddin bin Ali Mkoyogole, baba yake naibu kadhi Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogole, Sheikh Ramadhan Tahir. Lakini waliokuwa karibu na msikiti wapo Sheikh Ustadh Adam Ahmad, Sheikh Alhad bin Umar. Lakini pia miongoni mwa waliokuwa wanaangalia Sharif Said Abdul Qadir Junaid rahmatullahi alayhi. Lakini yeye kwa wote hao na wengineo alikubalika, na alibaki hapa akiwa imamu kwa kipindi chote hiki, ingawa alikuwa mwenye kutoka hapa na pale, lakini kazi kubwa tunayoweza kusema ni kwamba ni mtu ambaye toka amekabidhiwa kwa Sheikh Ramadhan mwaka 1962 mpaka anaondoka katika ulimwengu huu, alikuwa mtu mwenye kushughulika na kusoma na kusomesha. Allah mtukufu amrehemu na ampokee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.